Hasa vijana mlioshiriki kutengeneza na kujenga nyumba ya mtoto wetu. Mungu awabariki sana na aongezee neema na miaka. Lakini pia niwashukuru sana wachungaji, watumishi wa Mungu wote ambao tumeshirikiana katika kumsindikiza mtoto wetu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Niwashukuru sana na Mungu aendelee kuwapa neema na moyo huu. Si mnenaji sana, pale nyumbani tumesikia neno la Mungu, lakini tunaamini neno la Mungu ni chakula. Nichukue dakika chache sana kuzungumza machache. Pale nyumbani tumeangalia, tumesoma kwa habari ya maandalizi, lakini leo nataka nizungumze kwa habari ya maumivu kama tuliyoyapata. Tuelewe kwamba sio wa kwanza sisi, anaanza kwetu, yalikuweko toka zamani za Biblia. Watu walikutana mambo magumu ya kuumiza na kuuliza, lakini Bwana akawatia nguvu kwa sababu yeye ndiye msaada wetu peke yake. Ukisoma Biblia utagundua maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Ayubu kinasema mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa anamcha Mungu, lakini kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu ujaribiwe, pamoja na kwamba unamtumikia na unamcha. Yako majaribu katika maisha haya tunayopitia hapa duniani kama wanadamu. Tunakutana na mazuri, lakini kuna nyakati tunakutana na mabaya pia. Lakini pia maandiko yanatuweka bayana kwamba tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu yote ni mapenzi yake Mungu. Biblia inasema Ayubu alifiwa na watoto wake wote, wote wakafa, watoto 7. Lakini pia yeye hakuachwa salama. Biblia inasema kwamba mwili wake mzima ulipigwa na majipu na mali zake zote zikaribiwa, ikiwemo mifugo, wanyama na mali zake zikapukutika zikaisha. Lakini bado hakumkufuru Mungu. Biblia inasema Ayubu akatamka maneno yake kwa imani, akasema, najua mtetezi wangu yu hai. Nataka kuongea na mkutano huu. Yesu peke yake ndiye mtetezi wetu. Wakina mama mliokaa hapa mmefiwa, hatuna taraja lingine zaidi ya kumtegemea Mungu. Yeye peke yake ndiye anaweza kuganga majeraha ya ndani. Tunaweza tukasema pole, lakini neno pole halitoshi kuganga majeraha ya ndani. Ayubu alimtumainia Mungu na Mungu akamkaza mkanda. Yako majaribu mwanadamu yeyote anapitia hapa duniani, lakini taraja peke yake ni kumtegemea Mungu. Wala usije ukajaribu kutegemea mwanadamu mwenzio. Waganga wa kienyeji ni wanadamu wa kawaida ambao na wenyewe wanaenda.